Tumeletewa kugomboa nchi yetu sie, nasi tumeipokea sote kwa umoja wetu sie.
Ahadi tumeletewa kugomboa nchi yetu sie, nasi tumeipokea sote kwa umoja wetu sie.
Ahadi ya chetu chama mpya Zanzibar twaunga, umma wote uko nyuma, moja liwe letu tunda, mamlaka tasimama, hilo halitatushinda. Ahadi
Ahadi tumeletewa kugomboa nchi yetu sie, nasi tumeipokea sote kwa umoja wetu sie. Ahadi tumeletewa kugomboa nchi yetu sie, nasi tumeipokea sote kwa umoja wetu sie.
Zanzibar, Zanzibar, moja, mamlaka kamili, ACT yetu dira madhubuti. Zanzibar, Zanzibar, moja, mamlaka kamili, ACT yetu dira madhubuti.
ACT Wazalendo! Sijaridhika. Jimbo la Mtambwe hivyo hili. Mnalijua jimbo la Mtambwe asili yake mwenyewe nani? Haya basi wathibitishieni. ACT Wazalendo! ACT Wazalendo! Mabadiliko na uwazi. Shusha tanga! Shusha tanga! Safari! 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 Mko tayari? Mko tayari kwa uchaguzi? Asante sana. Naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muumba wetu aliyeturuzuku neema ya uhai na uzima, tukaweza kukutana hapa alasiri hii ya leo katika kampeni zetu za uchaguzi mdogo wa Mtambwe. Tunasema alhamdulillahi rabbil alamin. Sala na salamu zimshukie mtukufu wa daraja, mbora wa viumbe, kiongozi wa umma, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, pia nitakuwa sitendi haki kama sitowashukuru na nyinyi kwa niaba ya chama chetu kwa kuacha yenu yote na mkaja hapa kujumuika na sisi. Shughuli ni watu, au sio? Bila nyinyi hapa pangekuwa hapana shughuli. Kwa hivyo asanteni sana, jipongezeni sana kwa kuja kwenu hapa. Kuja kwenu ni ujumbe tosha kwa CCM na vitimbakwili wenzao kwamba Mtambwe wataisikia tu, Mtambwe ina wenyewe, au sio? Lakini pia niwashukuru wote ambao walitumbuiza, kuanzia Yahya waliokuja kutupigia beni, waliosomea utenzi, wote tunawashukuru, wamenogesha shughuli yetu, au sio? Sasa ndugu zangu, tuko hapa. Huu si mkutano kama mikutano mingine, huu ni mkutano wa kampeni. Kwa hivyo, la kwanza naomba nianze kwa mnasaba wa kampeni kukuombeni kwamba tarehe 28 tukijaliwa, asibaki mtu ndani hata mmoja. Na alisema hili kwa sababu ni kawaida, wala si kawaida ya hapa tu.
Ni kawaida dunia nzima, chaguzi ndogo kama huu mnaofanya nyinyi huwa hazina hamasa kama uchaguzi mkuu. Kwa hivyo hata ushiriki wake mara nyingi watu huwa wanapungua. Lakini mimi nataka kuwaambia nyinyi watu wa Mtambwe, uchukulieni uchaguzi huu wa tarehe 28 Oktoba ni uchaguzi wa kupeleka salamu ya nini kitatokea 2025. Kwa hivyo huu msiuchukulie kwamba wataokwenda watatosha, hapana. Hakikisheni kampeni nyumba kwa nyumba, mnahimizana kila mtu akapige kura tarehe 28 Oktoba. Tutaifanya kazi hiyo, mnaniahidi? Asante sana ndugu zangu. Kama mlivyoelezwa, ameanza vizuri sana Omar Ali Sheikh. Uchaguzi mdogo haubadilishi serikali, tunaelewana? Lakini dunia nzima uchaguzi mdogo unatumika kama nafasi ya kupeleka salamu. Ikiwa wananchi wanaridhika na utawala uliokuwepo, basi huwa wanakipa ushindi chama kinachotawala katika uchaguzi mdogo. Lakini ikiwa hawaridhiki, dunia nzima uchaguzi mdogo unatumika kupeleka salamu kwamba haturidhiki na mnavyotutawala, fanyeni mfunge virago. Kwa hivyo nyinyi watu wa Mtambwe, moja tarehe 28 Oktoba mna kazi kwa niaba yetu kusema kwa niaba ya Wazanzibari wote majimbo yote 50 kwamba je, mmeridhika na utawala wa bwa mdogo? Kwamba je, yale aliyotuambia kwamba yajayo neema tupu zimefika Mtambwe? Au jamani, wenzenu mmebahatika zimefika huku? Maana kila kitu kimepanda bei, au uongo? Kawaambia hapa Mheshimiwa Omar, hatuzungumzi mambo makubwa, hata chakula, mahitaji ya kwanza ya binadamu aweze kuishi, kila siku chakula kinapanda bei. Mapembe chakula cha maskini kabisa, wala si cha mtu kujifaharisha nacho, lakini kila siku mapembe yanapanda bei. Tunachoshuhudia kazi yake bwa mdogo ni yeye kujikosha, akaita wafanyabiashara Ikulu kwenda kuwakaripia wafanyabiashara. Wewe unawapandishia kodi, unategemea mfanyabiashara atauza biashara yake kwa hasara? Na anachosema mna kazi ya kutufanyia maamuzi na kupeleka salamu, kwa sababu yote aliyoahidi. Na nasema haya si kwamba alichaguliwa 2020, nyote mnajua hakuchaguliwa. Kaingia madarakani kwa kukanyaga damu za watu.
Wape wape
DJ, hatuna muda, ni tuachie kidogo, utapiga mwisho. Hapa Pemba jumla ya watu 17 waliuawa 2020. Au mmesahau wazee wangu? Unguja pale 4 wameuawa, jumla 21. Waliopigwa wakaumizwa wakapewa vilema, mnajua nyinyi.
Kuna mama uchaguzi washafanya ndio wafanya pale Mtoni, alikwenda akamiminiwa mabomu nyumbani kwake, mgonjwa akashindwa kunyanyuka kitandani, akaungua mwili mzima. Baada ya wiki moja tukamsindikiza kwenye safari yake. Hivi ndivyo walivyoingia madarakani. Ndio wana wakasema sisi hatuna udugu na wao. Lakini atasema hoja yangu ni kwamba wamechukua walivyochukua, lakini walikuwa na ahadi moja. Walituambia kwamba yeye ni muumini wa kodi ndogo. Leo kila uchao kodi zinaongezeka na zilizokuwepo zinaongezwa viwango. Si kama mnanifahamu? Kuongezeka kwanza ni kwamba unaanzisha kodi mpya na kuonyesha jinsi alivyokuwa hana imani na Wazanzibari. Tena akamchukua mtu Tanganyika kutuletea kuwa ndio kamishna wa ZRA. Na hili nilikuwa nikilisema na nitalisema kila siku. Huwezi wewe ukaongoza watu ambao huna imani nao, kwamba kila nafasi umuondoshe Mzanzibari utuletee mtu mwingine aje aongoze hapo. Lakini huyo aliyomleta kazi yake imekuwa ni kuongeza kodi tu. Juzi juzi, kishindo jana, kumetoka tamko la kuanzishwa kodi ya nyumba. Sio ile unaolipia kodi kwa mwenye nyumba, uilipe serikali. Kila mwenye nyumba atatakiwa kulipa serikali. Washatoa tangazo. Kuna hotuba maarufu sana, kuna hotuba maarufu sana ya Mzee Karume alipokuwa akielezea uhuru ambao Afro Shirazi inapigania. Akasema katika hotuba ile kwamba walimwita mama mmoja wakamuuliza, unajua maana ya uhuru? Akasema sijui, nataka munieleze. Akamwambia, la kwanza, wewe kwenye nyumba yako unalipa kodi ya ardhi, hulipi? Akasema nalipa. Akaambia tukipata uhuru hulipi kodi ya ardhi. Leo baada ya miaka 60 hata yale aliyokuwa akiyasema Mzee Karume, CCM hawa hawana habari nayo. Wanakwenda kuanzisha kodi ya majengo ndani ya nchi hii. Ushuru wa forodha hausemeki, ndio hizi bidhaa mnaona zimeongezeka bei. Lakini kama hayo hayatoshi, nilisema Unguja na la hakika siku hizi kwa mambo ya mitandao ilivyo, mliona yamethibitika kwamba bandari kuu ya Malindi, na si bandari ya maana, lakini ndio iliyotustiri hiyo hiyo. Tukaambiwa hati anawekwa mwekezaji. Nikauliza mie, huyu mwekezaji wa Ufaransa au ampendaye? Yamethibitika uongo mtupu. Siku ya kutia saini, wametia saini usiku, umepata kuona wapi we? Lakini kila ukitizama hawa walioletwa, tunataka tudanganywe kwamba ndio wawekezaji wa Ufaransa. Tunawajua walikuwa wafanyakazi wa kampuni gani pale Unguja, walikuwa wafanyakazi wa mfanyabiashara gani? Ndio hao waliomilikishwa bandari ili wanufaike wao. La kwanza mlisikia baada ya kukabidhiwa tu, nafikiri mliona katika mitandao kote, kulikuwa na mgomo bandari ya Malindi kwa sababu ya viwango vipya vilivyowekwa. Nani wasiodanganywa wakati wa tamko kwamba ati vimeondoshwa. Sasa tizameni uongo wao, Mwenyezi Mungu anavyowakashifu. Wamesema kwamba wamempa mwekezaji, au sio? Mwekezaji wa wapi? Tumeambiwa Ufaransa.
Lakini baada ya mgomo waliokuja kutangaza kushusha viwango shirika la bandari, mmepata kuona wapi sasa? Kama mlishabinafsisha mkampa mwekezaji mwenye mamlaka kuanzia siku ile, si mwekezaji mwenyewe? Kwa hivyo kama alipandisha viwango wa kuviteremsha nani? Si yeye mwekezaji? Vipi tena shirika ambalo lishajivua uendeshaji la kuja kutangaza kwamba limeteremsha viwango? Wanaathirika. Wameigeuza Zanzibar mlango wao wa duka kujineemesha wao, familia zao na marafiki zao, wakidhani watu wa Zanzibar wakiwemo watu wa Mtambwe kwamba labda sisi wajinga watakuja kutulaghai na upumbavu wao, mtaondoka nao Mtambwe, hamtaisikia redioni. Lakini nimesema viwango, waongo wakubwa wametangaza kushusha, hakujashushwa. Sisi tunazungumza na wafanyabiashara pale Zanzibar na wakala wa kutoa mizigo. Matokeo yake ukimwongezea wakala na yeye anamuongezea mfanyabiashara, na mfanyabiashara anaongeza kwenye mlaji anayemuuzia, wewe mwananchi wa kawaida. Na nyinyi Pemba mnajua huku mnadhalilika mara mbili. Naomba unisikize katika hili la bandari, kwa sababu Pemba hakuna meli ya kimataifa inayokuja kuteremsha makontena hapa Pemba. Hatuna bandari hiyo. Wameua bandari ya Wete, wameua bandari ya Mkoani. Na nyimbo za miaka 60 ya kujenga bandari ya kisasa Pemba, nyimbo tu kila siku. Mnakumbuka huyu huyu mmoja katika yake sema anakuja kuifungua Pemba, kaifungua kaifunga Pemba, kaifungua kaifunga Pemba. Hakuna CCM yoyote mwenye ubavu wa kufungua, si Pemba si Unguja. Waondoke watupishe, tuoneshe nchi inaendeshwa vipi. Kwa hivyo Pemba hakuna bandari ya kuteremsha meli yenye kuleta makontena kutoka nje. Sasa mwananchi wa Pemba anadhalilika vipi? Meli inayopakia mzigo, bidhaa yoyote, inateremka Unguja kwanza. Mfanyabiashara keshatozwa alichotozwa Unguja, sasa agharimike kutafuta meli nyingine apakie alete Pemba. Gharama ya ziada, tumeelewana? Gharama hii halipi mfanyabiashara, anakuja kuiongezea kwenye faida yake. Anayelipa ni wewe mwananchi wa Pemba, maskini ya Mungu. Kwa hiyo nasema hili la kodi kafeli katuonesha, sio tu muumini wa kodi ndogo, lakini kwa hakika kaja kutuongezea makodi. Huyu katumwa kuja kuimaliza Zanzibar, lakini tutammaliza yeye Zanzibar, ataiwacha pale pale. Jengine aliahidi kwamba ndani ya miaka yake 5 atatengeneza ajira 300,000. Mpo hodari wa kujisifia na ilani hao, au sio? Wanasema ajira 300,000. Ukifanya hesabu miaka 5, ajira 300,000 kwa kila mwaka, manake utengeneze ajira 60,000. 60,000 mara 5 ndio unapata ajira 300,000, au sio? Watu wa hesabu. Sasa leo tayari miaka 3 ilivyo iwe tayari keshatengeneza ajira 180,000. Zimefika huku Pemba? Vijana wa Mtambwe mmepata ajira huku?
Wanazo ajira za fulana, ajira za fulana wanazo.
Na nyinyi mama zangu na baba zangu, leo tumehamasika sote sisi, tumehamasika sote kusomesha watoto wetu. Uongo kweli? Hata maskini aliyokuwa hakusoma anataka ahakikishe mwanawe kampa elimu kwa matarajio kwamba akimpa elimu atapata kazi, ajiendeleze yeye, ajiamstiri na mzee wake. Ama sivyo wazee wangu?
Wao wameshindwa kusomesha watoto wetu. Leo unamsomesha familia za kimaskini, unafika pahala pa kupewa ajira, hakuna ajira, na zikitoka ni ubaguzi mtupu. Wala tusidanganyane, msifikirie kwamba ubaguzi wa kisiasa tu. Ubaguzi, ajira ikitoka, hata wa CCM wa Mtambwe hakumbukwi. Tuko hapa ni kama vile yale ya chakula. Mimi huwauliza, kwani Pembe likipanda bei CCM na duka lake? Au anaponunua yeye ndio tutaponunua sisi? Kwa hivyo na kwenye ajira vile vile, wakisema wanawabagua Wapemba hawatazami Mpemba yupi. Lakini si hayo tu, wanaishia siku zote. Tazameni nyinyi, umekuwa ni utawala wa ukoo fulani, wanarithishana mpaka kazi ya uongo. Jamani, wewe utabakia kila siku. Hata wewe CCM inasema, CCM na ACT Wazalendo. Kwa hiyo sema hatujaona ajira. Tulichokiona aliposema yajayo neema tupu, tunaona yaliyokuja ni naka matupu. Tumekwambieni kilichokuwepo ni kujitajirisha wao. Serikali nzima imegeuzwa mlango wa duka, kila wanachokiona wanakitaka wao. Niwaambia hiyo bandari tunayozungumza, unasema unampa mwekezaji, sasa si aje aekeze, lakini kabla hujampa, serikali inatumia dola milioni 6 kuweka huduma ya mtandao katika bandari. Huyu mwekezaji anakuja kuwekeza nini? Dola sio shilingi, dola milioni 6. Serikali imeingiza vifaa vya huduma ya bandari bilioni 18 gharama yake, kwa sababu huyu anayekuja niwaambia si mwekezaji, si wa Ufaransa, ni wampendaye, kaekewa tayari, wao wakija waje wavune wanufaike wao. Na tunaona huko mapandikizi ya majumba yanayoporomoshwa na uwekezaji wa mahoteli makubwa makubwa kupitia huduma za kiserikali, mali zenu wananchi wanazitumia kujinufaisha wao. Kwa hivyo hawa hatuwezi kuwapa imani yetu, au mtawapa imani yenu Mtambwe? Hawa ndugu zangu wamelaanika, na wamelaanika kwa sababu gani? Unajua, kwa sababu huwezi ukakamata madaraka kwa dhulma, Mwenyezi Mungu akatia baraka, hakuna. Mwenyezi Mungu mwenyewe akatuambia ndani ya Qur'ani, hazidi dhalimu isipokuwa hasara. Wewe uingie kwa dhulma halafu upate neema, itakuwa Mwenyezi Mungu aliweka kuna kinyume na hilo, haliwezekani. Kwa hivyo hilo kwa upande wa siasa za kitaifa, na kwa dakika mbili tatu tu nataka kuambia neno moja tu. Wamekuwa wakipita pita humu mabazazi wakubwa wanapita humu ati kusema miaka 30 Pemba mnachagua bunge la wakilishi kutoka upinzani, hawajaleta maendeleo. Wajinga wakubwa, mnadhihirisha mlivyokuwa wajinga. Mimi nataka kuwauliza, waniambie, wapi duniani maendeleo kazi ya mbunge? Wapi? Mbunge tunamchagua ni akatusemee yetu kwenye bunge la baraza la wawakilishi, kama ni mwakilishi. Lakini siasa zao za ulaghai ulaghai, leo unazungumza mshahara wa mtu. Kwani yeye rais katika maendeleo anatoka katika mshahara wake? Nakuulizeni wananchi, anatoa katika mshahara wake? Fedha ni kodi zetu. Mbunge na mwakilishi anakusanya kodi.
Wao wanaokusanya kodi ndo kazi yao kuleta maendeleo, lakini tutumie huo ujinga wao wanaoueneza. Mimi nataka nitumie huo ujinga wao wanaoueneza kujenga hoja. Kama mbunge na mwakilishi kazi yake kuleta maendeleo, na kwamba sisi miaka 30 hawakuleta yale majimbo ambayo CCM wanayo kule Unguja, kuna maendeleo gani? Lakini isitoshe hapa Pemba wamejumuisha tu miaka 30. 2015 walifuta uchaguzi wakachukua wao majimbo yote, au sio? 2020 wametupa majimbo male, majimbo yote wamechukua wao. Hii miaka 10 ambayo majimbo wanayo wao hapa Pemba, kuna maendeleo gani? Mwenyekiti wa mkoani, kwenye wilaya yako majimbo yote wamechukua wao, au sio? Kuna maendeleo mkoani? Kwa hivyo wawache kuleta siasa za kipumbavu za kulaghai watu. Fedha mnazozitafuna mabilioni kwa mabilioni zingekuwa zinatumika kuleta maendeleo, nchi hii hakuna mtu angekuwa maskini akashindwa mlo wake, wala nchi hii asingekosa mtu ajira, wala nchi hii si ya kuzungumza leo tunachangishana pesa hati kwenda kutia madeski skuli, wala nchi hii leo sio kwenda hospitali ukawa hakuna dawa. Leo zitizame hospitali zetu zilivyokaa, wanatamba kote, wamejenga majengo. Hospitali si jengo, hospitali huduma. Ingelikuwa jengo mtu angekaa kwake, kwa hiyo tamani kukaa hospitali. Ukiumwa unakwenda hospitali, maanake kuwa na vifaa vya kukuchunguza afya yako, ujulikane kilichoonekana, utibiwe, ama sivyo? Leo hospitali nzima zinanuka uvundo, hakuna dawa, hakuna vifaa, hakuna chochote. Walimu wameachwa, wamedharaulika, mpaka kazi ya walimu imekuwa watu hawaitaki. Mishahara mikubwa ni ya watawala tu. Dunia nzima mshahara mkubwa ni wa daktari na mwalimu, lakini hapa ni wanasiasa na watawala tu. Hawa ndugu zangu hawawezi kubadilisha nchi, na ndio maana marehemu mzee wetu Maalim Seif, Mwenyezi Mungu amlaze pema, na wenzake wote Mwenyezi Mungu alaze pema, walipoona kwamba nchi hii chini ya mfumo huu haiwezi kukwamuka, tutabakia siku zote katika lindi la ufukara, huku pia nchi yetu inatawaliwa na Tanganyika. Kwa hivyo uchaguzi huu wa Mtambwe, na kuombeni watu wa Mtambwe, haya niliyokuambieni na mengine meacha kwa sababu ya muda, yote muyazingatie kwamba tarehe 28 Oktoba mkampigie kura Muhammad. Si kwamba mnampigia kura Muhammad na mnapigia kura ACT Wazalendo, mnathibitisha kwamba Pemba bado haikubali kulaghaiwa na siasa za kipumbavu za CCM, na hasa kwa jimbo la Mtambwe. Uchaguzi wa mwanzo nchi hii baada ya chama kimoja kuanzishwa mwaka 85, baraza la wawakilishi, uchaguzi wa mwanzo ndani ya mfumo wa chama kimoja, mwakilishi wa Mtambwe alikuwa Maalim Seif hapo, kama vijana hamjui. Huu waziri kiongozi ulipitia katika jimbo la Mtambwe akiwa mwakilishi. Hapa ndipo alipozaliwa na hapa ndipo alipokuja kumfikisha safari yake ya mwisho katika jimbo la Mtambwe. Itakuwa ni matusi makubwa ati CCM kuja kuchukua Mtambwe, wasahau habari hiyo. Hatuwezi sisi hata siku moja tukenda kinyume na kazi aliyoifanya Maalim Seif. Ndio maana kama nilivyoambiwa, wengine tumeumizwa ile kunyanyuka tu, tumesema pale pale safari safari. Kwa hivyo mimi nakuombeni sana, kura zote kwanza mjitokeze kila moja, lakini la pili kura zote mkampe Dr. Muhammad. Mimi nakwambieni hawa tukijaliwa Ndio mawaziri wa serikali ya Othman Masoud 2025 hao. Mko tayari kwa hilo? Sheikh Mohamed, karibu bwana. Dr. Mohamed njoo.
Vyao wakisema wakinuna shauri yao, wape wape
Mnamuona Dr. Mohamed? Mmemkubali? Mmempokea? Mtampa kura zenu? Hebu watakaompa mkono kura mkono juu.
vidonge vyao, wakisema wakinuna shauri yao.
Mkono juu watakaompa kura. Sasa wale ambao wataka kuwapa kura CCM, hebu mkono juu kama wapo hapo. Wapo? Mwambe ndo zungumza machache uombe kura.
ACT Wazalendo, shusha tanga, safari. Ndugu mgeni rasmi Ismail Jussa, ndugu mratib wa chama Pemba, viongozi wote wa chama jukwaa waliopo katika jukwaa kuu, na itifaki imezingatiwa. Kwa sababu ya muda nimetakiwa niombe kura. Mimi nilikuwa na mambo mengi leo ya kuzungumza katika mkutano huu, lakini moja sitaacha kulizungumza japo kwamba muda umeenda. Wenzetu wa CCM walipofanya mkutano wao pale kisiwani, walikuja kujaribu kujibu hoja ambazo niliuliza mimi, kwa sababu mambo mengi yamezungumzwa hapa, hasa kuhusiana na maendeleo katika jimbo letu la Mtambwe. Mimi nilisema kwamba Mtambwe mpaka leo miaka 60 toka uhuru ambao huo unaitwa uhuru wa 1964 bado kuna vijiji havina umeme. Akatokea mtu mmoja ambaye ni mwenezi wa chama. Mimi nimefunzwa, sitapenda nimjibu mwenezi huyu, lakini nitajibu jambo moja. Mwenezi, wewe huijui Mtambwe, njoo tukupitishe Mtambwe. Mtambwe bado hujaijua. Kuna vijiji zaidi ya 7 ambavyo Mtambwe mpaka leo taa ya umeme haijulikani. Ukitaka nikutajie nitakutajia kadhaa. Nenda kaangalie kusini, kuna vijiji 6. Kijiji cha Kinyuji hakina umeme mpaka leo. Kijiji cha Mtengamle mpaka leo hakuna umeme. Nenda Mavuika, nenda Fimbo kaangalie, nenda na vijiji vingine, nenda kaskazini, kuna kijiji cha Chekea ambao wamelipa umeme kwa miaka zaidi ya 10 mpaka leo hawajapata umeme. Halafu wewe unatoka huko unakuja kutuambia hapa kwamba ati ya haya ya haya ni mie ni wewe. Njoo tukupitishe Mtambwe. Halafu kwa nini usimpe mgombea wako ajibu hoja? Hana uwezo wa kuzungumza, atakwenda kutusaidia nini huyu? Badala yake anampa kombo jichwa kuja kuzungumza kwenye kiridi. Mpe mgombea wako azungumze, ajibu hoja tunazozungumza. Sisi tunazungumza maendeleo ya wana Mtambwe. Wana Mtambwe wana shida ya mambo mengi. Niishie hapa, asanteni sana kwa kunisikiliza. Naombeni kura zenu zote za ndio. ACT Wazalendo.